Hello, hello, it's your girl Doki Doreen na hii hapa ni Habari Maalum TV. Kipindi hewani ni Gospel Updates. Ikiwa zimesalia siku 3 tuweze kukamilisha mwaka 2022 kwenda 2023. Ni matumaini yangu na ni maombi yangu pia mimi na wewe ndugu mtazamaji ambaye unanitizama tuweze kufanikiwa kupata neema ya kuweza kuona ule mwaka 2023. Na leo ni tarehe 27 Disemba, ni Jumanne ambayo ni ya mwisho katika mwaka mzima wa 2022. Unaweza kuona ndugu mtazamaji jinsi gani tumebakiza muda mchache, siku 3 ili tuweze kupokea ule mwaka. Najua wengi mna matumaini ya kuona mwaka mzuri ambao wenye mafanikio mengi na vile ambavyo mmepanga mipango yenu. Ni maombi yangu kwamba mipango yako iende vile ambavyo umepanga na Mungu atakuwezesha. Maana kwenye maisha tunajua tunapambana, lakini kuna kufikia ndoto zetu. Sasa kuna wengine ambao tunapambana lakini kuna saa bana maisha yana changamoto zile ambazo tunakutana nazo, unakuta zinatukatisha tamaa. Basi Rehema Simfukwe, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ameweza kushare clip yake ndogo hiyo ambayo unaiona sasa hivi hapo, kwamba kipindi cha nyuma, back in the days when she was at school, nafikiri ni sekondari kama sitakosea, alikuwa anahudumia kama mbele ya hadhira fulani na kuna wageni pale hivi wazungu wazungu, ehe. Sasa ameandika kuhusiana na kile ambacho kilitokea hapo nyuma kwamba usiudharau mwanzo mdogo. Nafikiri kwake kipindi hicho akiwa sekondari hakujua kama atakuja kuwa mwenye mvuto katika Injili na kuweza kuvutia watu wengi, kuhamasisha watu wengi na watazamaji wengi. Basi kwa sasa hivi kama unavyoona ukubwa amekuwa mkubwa kwa kiasi kile ambacho Mungu ametaka kumtumia awe. Na anatamba na nyimbo yake inayoenda kwa ndio yake ni ndio. Kwa hiyo ndio yake ni ndio ukiwa kama haujaweza kudharau ule mwanzo mdogo. Lakini ukiachana na hivyo, mwisho wa mwaka au tunamalizia malizia, basi kuna baadhi ya waimbaji wa muziki wameweza kutoa maoni yao na pia ushauri na kutushauri na kututia moyo kwa kile ambacho tunaweza tukawa tunapitia kwenye maisha. Walter Chilambo ameweza kutuambia kwamba, ameweza kutushauri pale kwenye Insta story yake kwamba tumtegemee Mungu, alafu Mungu anatupenda, Mungu anakusikiliza, Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo katika kupambana kwenye maisha, yani you just know that I got God at the end. It doesn't matter kama kuna watu wanakutenga na nini, lakini mwisho wa siku Bwana Mungu yupo pamoja na wewe. Ukiachana na hiyo kwake Official Bella Kombo, kama unavyojua historia ya hapo nyuma ya Bella Kombo, alikuwa sio mwimbaji wa nyimbo za Injili, alikuwa ni mwanamuziki wa pande zile nyingine za dunia. Lakini kwa sasa hivi nafikiri mziki wake umeweza kuwa na impact kubwa kwenye jamii ya watu ambao wanamtizama na wale marafiki zake. Basi ametoa ujumbe mfupi kama appreciation, kwa shukrani, kushukuru wale marafiki zake ambao mnamfuatilia, mnaweza kusupport huduma yake ili injili iweze kwenda mbele. Amesema anashukuru sana kwa maombi yenu, kwa support yenu, lakini pia kwa kuzidi kuwa karibu na yeye, kwa kumpa ile support, mnampa nguvu ambapo mnakuwa mnazidi kufuatilia kazi zake. So asante sana. Hii ilikuwa ni Gospel Update with your girl Doki Doreen, na hii hapa ni Habari Maalum TV. Usisahau kutufuatilia kwenye social media zetu pale YouTube, Instagram pamoja na Facebook, Habari Maalum TV. Ila usisahau pia kunifuatilia kwenye Instagram yangu Doki Doreen. See you till next time.